Ambayo Rais William Ruto ameweza kuyatekeleza tangia achukue hatamu za uongozi, kuondoa ruzuku kwa bidhaa, ile subsidy katika lugha ya King'eng'e, vile vile swala zima la ushuru. Wewe kama mheshimiwa, kama mbunge, una maoni yapi kuhusiana na swala hili au uamuzi wa kiongozi wa taifa? Manake upinzani umekuwa ukizungumzia vile vile swala la kuagiza vyakula vya GMO almaarufu vyakula kisaki hapa nchini.
Unajua gharama ya maisha imepanda sana, na rais alipochukua ushukani akasema ya kwamba kitu ya kwanza within 100 days watakuwa wamepunguza gharama ya maisha, unga, chakula ya bidhaa nini, vitu mingi itakuwa imeshuka. Lakini baadaye wakatoa ile serikali imeweka ile kurudisha bei ya chini ya kuweka pesa katika ile mambo ya uchumi, lakini unaona yao nafikiri waliondoa, pengine walikuwa na sababu yao, lakini unaona hiyo mambo haijashika vile walikuwa nafikiria. Kwa hivyo ni lazima watafute njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba gharama ya maisha lazima irudi chini. Shilingi ya Kenya imeanza kutorora sana katika ukiangalinganisha na zile dollars na currency zingine za kimataifa.
Dola za Kimarekani.
Kwa hivyo lazima tuanze kuangazia sisi wote wa Kenya, sio serikali peke yake. Tuanze kuangalia ni lipi tunaweza fanya ili turudishe hii mambo kwa njia ambayo Wakenya watafurahia ama Wakenya watachimudu. Kwa saa hii ukienda huko nje, wananchi wako na shida kubwa sana. Shida saa hii watu hawana chakula, watu hawana pesa, watu walifurushwa kazini. Kuna makampuni kubwa hata zile zinafunga biashara yao kwa sababu wanafikiria hakuna kitu naendelea hapa. Na kwa hivyo hii mama kuitika, rais kuitika ya kwamba lazima mazungumzo iwepo kati ya serikali na upinzani, hilo ni jambo la muhimu, na utaona very, very soon tukishakubaliana ni nini itaendelea, Kenya itarudi katika ile kiwango ambayo itafanya kazi.